Bana, mwimbaji Wizkid hakamatiki, hilo ndo neno pekee ambalo naweza kusema kwa sasa. Hii ni mara baada ya mwimbaji huyo kupata mauzo makubwa ya muziki nchini Marekani, kiwaacha nyuma ndugu yangu kama Burna Boy, Tems, CKay na Rema, ambapo Wiz sasa yeye ametajwa kutengeneza kiasi cha US dola 31 milioni, ni zaidi ya shilingi bilioni 72 kupitia nakala 15.5 za muziki wake ambazo ameziuza kwenye soko la Marekani mwaka 2023. Yeah, yani huo mkeka umetoka chini ya Recording Industry of America inaitwa RIAA. Huwa inatoa certificate kwa nyimbo au album ambazo hufikisha idadi fulani ya mauzo, ambapo idadi ya milioni 1 thamani yake ya kipesa ni shilingi, I mean, ni US dola milioni 2. Hivyo kwa Wizkid amepiga mauzo ya milioni 15.5, so kimahesabu anafikisha kiasi hicho cha mkwanja. Sawa, Burna Boy yeye ametengeneza shilingi bilioni 9.4 huku Wizkid ayo Kid mwenyewe ametengeneza bilioni 72, lakini kama nilivyokuambia amewaacha nyuma kina Burna Boy mwenyewe, Tems, CKay na Rema. Sawa, so kibongobongo, we ni nani ambaye unatamani angekuwepo kwenye hii list kwamba ameuza mauzo makubwa kule nchini Marekani na ameingia miongoni mwa watu ambao wameuza mauzo makubwa na kuvuna pesa nyingi? Na hii inamaanisha kwamba kiujumla muziki wa Afrika unafanya vizuri, lakini pia wenzetu Nigeria wametutangulia, hilo hatuwezi kubishana nalo, hatuwezi kulipinga. So niambie kupitia YouTube channel yetu @LokomaTV pale, unafikiri kibongobongo na sisi tukitengenezewa hizi chart, nani atakuwa amefika kidogo, au unahisi huyu kidogo anaweza kama amepenetrate? Lakini pia tufollow kwenye IG page yetu pale, dondosha comment yako. Hii ni Washa Data, go by the name ELNINO El Nino. Instagram andika El Nino underscore.